Wasimamizi wetu wa mpira kuna namna ambavyo wamewadekeza sana Simba na Yanga kwenye kiwango ambacho Simba na Yanga wanaamini wao ndo mpira wa nchi hii.
Mm.
Kwa hiyo mpira wa nchi hii haupo bila Simba au Yanga kuwepo.
Mm.
Kwa ukitazama hata tamko lile la Simba kwamba tumezuiliwa kufanya mazoezi hatuchezi, lilikuwa ni tamko ambalo walikuwa wana uhakika kabisa kwamba tukisema hatuchezi mamlaka lazima zitapiga magoti.
Mm. Yeah.
Kwa Simba walikuwa na uhakika huo, na Yanga wanao uhakika huo kwamba wakisimamia msimamo wao hatuchezi.
Yeah.
Tena Yanga wanaongeza na kidokezo kingine, hatuchezi na huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo hasira za wananchi mkitaka mzione hapa katikati hapa kwamba wananchi tuko wangapi nchi hii, tukateni hizo pointi 15 afu ongezeni na mambo mengine, mtajua wananchi nchi hii tuko wangapi na tunaweza kusimamisha shughuli kiasi gani.
Mm. Eh. Yeah.
Kwa sasa tumetengeneza mazingira ya Simba na Yanga kuwa wanaamua wanataka nini kwa wakati gani.
Ni kama ni wakubwa kuliko hata sheria zenyewe.
Kwa sasa mamlaka zimezidiwa, mamlaka za soka hapa Tanzania zimezidiwa na ukubwa wa Simba na Yanga kwenye kiwango ambacho sasa tumefika sehemu ndo tumeingia kwenye mkwamo kwamba hapa tulipo tumenasa.
Yeah.
Na nikiwasikiliza vizuri Yanga wanaweza kucheza mechi ya tarehe 15 kama bodi ya ligi hii iliyopo itajiuzuru,
Yeah. Yeah. Yeah.
Itajiuzulu.
kwamba sisi kwa makosa yaliyofanyika huku nyuma ya usimamizi sisi tunaachia ngazi iundwe bodi ya ligi nyingine.
Yeah.
Kwa
Yanga
Nyingine.
hiyo wakichutama.
watacheza.
Yeah.
Nikiwasikiliza jinsi ambavyo wanasema.
Yeah.